Kwa nini wanawake au mabinti wa sasa hawaogopi kuachika kwenye ndoa tofauti na zamani? Sasa hivi imekuwa ni kawaida sana binti kuachika, na akija mtaani analinga kabisa kawaida. Kwa nini?
Kwa nini mabinti wengi walioko kwenye ndoa hawaogopi kuachika kutoka kwenye ndoa zao tofauti na zamani, na wanatoka wanarudi mtaani, wanadunda, wanaona kama fahari tu? Karibuni.
Kutokana na wazazi, hasa wakina mama. Naamini kabisa pindi binti anapokuwa, mara nyingi anatumia muda wake mwingi sana kuongea na mama yake. Endapo labda anamuuliza mama, mama, itakuwaje endapo mimi siku ndoa yangu ikavurugika au tukaachana? Unakuta mama anapata ujasiri na kumwambia binti yake, mwanangu rudi nyumbani tu, hapa ni kwenu, achana naye. Kwa hiyo kadri binti anapokuwa ana set mind yake kwamba siku nikiachika, nitakimbia tu nyumbani, kwa sababu wazazi washamwandalia kwamba mentality kwamba nikiachika, ukiachika njoo nyumbani, asikutese. Vile vile kama binti ashajua kwamba nikiachika narudi nyumbani, kwa hiyo anakuwa na kiburi kwamba nakwepa. Siku akiingia katika ndoa anakuwa labda mafarakano madogo madogo tu anapandisha labda hasira na kusema nakwepa na wazazi wangu. Ila kipindi wazazi tu wanaolewa wenyewe walikuwa wanaambiwa usirudi, tafuta means yoyote ya kutatua tatizo lako, changamoto yako ya kwenye ndoa, ili usirudi kwangu. Kwa hiyo ilikuwa inawajengea kwamba hofu hata ya kuachika kwamba wazazi wangu watanikataa, cha kwanza. Cha pili, kama mzazi ashaandaa mentality ya mwanae kwamba ukiachika na mimi nitakuacha, basi yeye mwenyewe anaona kama ni fedhea. Ila pale ambapo wazazi wanamwambia ukiachwa njoo nyumbani, kwanza anajifahari kwamba mama shida rudi nyumbani, na mama anapokea. Kwa hiyo kwa upande wangu naona kwanza wazazi tumeendekeza kwanza upendo ambao kidogo una changamoto, japokuwa una faida zake, una changamoto kubwa sana mbele tunapoenda kujitegemea. Tunatamani sasa ule upendo wa wazazi tuuishi maisha yetu yote, ila kwenye ukubwa kuna changamoto. Amina.
Amina. Asante.
Moja, kwa mawazo yangu mafupi au madogo, naweza nikasema kwamba moja, wanachukua kutokana labda na mazingira. Sasa hivi watu wanavyoishi, wanaishi kwa ile sema kwamba peer pressure, ni kwamba ushawishi wa marafiki. Tunasema kwamba kama ni wanawake wale mashoga zao wenzao, kwamba yani wengi, na hata nishashuhudia, yani nimeshuhudia, unasikia tu wanasema kwamba baada ya muda fulani ukishapata mtoto wangu sasa hapo usingomazo wananihusu, wanaona fahari, yani wanapenda, yani wanachukulia hivyo kutokana na ule ushawishi wa marafiki. Hiyo inaweza ikawa jambo la kwanza, inaweza ikawa main kwamba ni ule ushawishi wa marafiki, inaweza ikawa hiyo. Lakini pia wengi wanachukulia, yani wengi wanatamani kuwa katika ndoa ili kuweka, yani kwa kama kusafisha, kuweka sifa, lakini baadaye wanakuja wanaichukulia pia ndoa kama nini, kama mzigo, na kati huenda sio hivyo, yani haijatokea matatizo, lakini wakichukulia kama nini, kama mzigo. Sasa wanatamani kufanyaje, kuacha bila sababu yoyote, wanaamua. Kwa hiyo mengi ni maamuzi tu ya kichwani, lakini pia nyingine ni masuala ya pia.
Pia pressure na maamuzi tu yenyewe. Asante sana.
Mimi kwenye ndoa yangu, mimi niliambiwa utamwacha mama yako na baba yako, utaambatana na mke wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndoa si ya marafiki, ndoa ni ya kwako na mume wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shoga ana uwezo kukuambia, wanasemaga shoga. Rafiki ana uwezo kuambia si mwache tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe kazi yako ni kumwombea huyo mwanamume ili aweze kudumu, ili aweze kukutunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu jifunzeni kwa Delila. Delila mpaka ameambiwa siri, ina maana kwamba alikuwa karibu na nani?
Bwana Yesu asifiwe. Sasa shoga anaweza kukwambia mwache. Kwa nini? Kila mtu ametoka sehemu mbalimbali. Wewe umetoka na mimi inabidi sasa niwe nasoma neno la Mungu ili niweze kumtunza yule mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Biblia inasema utamtunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kule kumtunza yule mwanamke hawezi kupata vishawishi. Kwa hiyo ina maana kwamba ni lazima usimame imara mwanamke katika zamu yake, shoga asije akakutoa wapi wala mzazi, lakini inabidi wapende wazazi wa mume na mimi nipende wazazi wa mke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu hizo ndio baraka. Lakini shoga akikwambia wewe bwana usije mwache nini na makundi, maana yake uweze kutunza nyumba yako vizuri. Nyumba yako ni wewe mwenyewe unaweza kuibomoa kama Mungu alivyomtumia Roho Mtakatifu alivyomtumia mama hapo. Mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake na mikono yake.
Tunamhitaji Mungu, si wanawake si wanaume, tuombe Mungu na niwatie moyo kwamba dumu katika kumuomba Mungu, kukaa ndani ya Kristo, kukaa katika neno. Unapotafuta mke, unapotafuta mke, zingatia Mungu anachotaka, ili utakayempata mfuate watumishi, mfanyiwe huduma ya uponyaji wa ndani. Maumivu yamejaa, karibu kila mtu ameguswa na maumivu, kwa sababu ujue binti mmoja aking'olewa jicho hapa, watu wote waliosikia kwamba mume wake kamng'oa jicho kwa sababu alimfumania na mwanamke mwingine, alipoanza kulalamika, mbona nimekufumania, akamng'oa macho. Watu wote wanaumizwa. Kwa hiyo zingatia neno. Ndio maana nimesema majibu yamejikamilisha haya yaliyotolewa, ndio yaliyotolewa. Zingatia nini? Neno. Mpate mwanamke anayezingatia neno, mpate mwanaume anayezingatia neno kwa kumaanisha. Mchunguze kwa muda mrefu, kwa sababu huingii kwenye ndoa unaiamini Biblia kwa kujaribu. Jipe muda, mchunguze, husisha watumishi, husisha wazazi, husisha watu wazima, alafu muombewe, mtoe maumivu mlionayo ili nyinyi muingie kwenye ndoa salama. Amina.